Ex Gulf kujeni hapa na wewe mwenye umejitafutia passport yako umeshika na mkono hivi, unataka ukuje Saudi, uende Qatar, uende Gulf country, uende Canada, uende America. Na waongeleza, kama wewe unajua ujitafutia passport na wewe uko na passport yako. Kama wewe unajua ulienda maybe Saudi ukamaliza contract yako, uko na passport yako kwa mkono, unataka kurudi tena Saudi, shika masikio yako. Wakati unatafuta agent, make sure umejua huyu agent ofisi anafanya ni ofisi gani. Wacha kupea mabroka nini zenyu, passport zenyu. Broker ni yule mtu anakuambia niwekee hiyo passport yako ghali, nitaichukulia Afya Center. Niwekee hiyo passport yako, nitaichukulia mahali fulani, na wewe unatumana hivyo. Beba passport yako, ibebe peke yako, uone umeileta kwa ofisi fulani. Wakati unaanza kuifuatilia, unafuatilia passport yako kwa ofisi mahali hiko. Hii passport nimesumbuana nayo, huyu mama hana ofisi. Huyu mama ni broker. Ule mwenye anakusanya pasipoti zenyu, anasiweka, anaanza kutafuta ofisi yenye anawauza. Akienda kwa hiyo ofisi, anaacha wasichana wawili, anaenda ile ingine, anaacha watatu, anaenda ile ingine, anaacha wanne. Leo nimesunguka, tumesunguka, nisiseme nimesunguka peke yangu because nilikuwa na watu ground walikuwa wanasunguka. Kujeni Jogoo Road, tukaenda Jogoo Road. Toka kuja Kenyatta Road, kuja Moi Avenue, tumesunguka. Hata ni kama hakuwa anajua alikuwa amepeleka hii passport kwa ofisi gani. Tumesunguka ile kusunguka yenye hakuna. Hata jamaa mwenye alijitolea kusunguka kuacha kazi yake asunguke ang'ang'ane hiyo passport ipatikane. Mungu ambariki sana. It's just a friend of mine. Akiwa na shida namsaidia mimi, nikiwa na shida ananisaidia yeye. Kwa hivyo shida ya Karo ambaye mnamjua kama sura mbaya, my friend alibeba kama yake, akaamua ni kusunguka. We started kusunguka mpaka huyu mama akaanza kutukonganiza. Mama anafika ananiambia mama ananiambia tumana passport iendewe. Mimi natumana msaa tumana mtu. Anaenda anaambia Karo ambaye ni sura mbaya, mimi siwezi pea mtu passport mpaka nikupea wewe mwenyewe. Tena anarudi kwangu ananiambia, uliniambia nitumane passport. Ni saa tumana passport. Mahali nimetumana passport hakuna mtu hapo. Narudi namuuliza, si umetoka kuambia Karo saa hii huwezi peana passport kama hayupo? Mimi sijaambia Karo. Ndio nikamwambia wewe mama, do you know anything you talk tunakurecord? Wakati alisikia tunamrecord sasa ndiye alijua ni kubaya, si kurahisi. Na nikamwambia passport uko nayo ni more than 7. Sasa choose one. Tupe passport ama tuendelee mahali tunaelekea. Sasa ndiye akaamua kupeana passport. Nikiwatumia voice vile tumepelekana na huyu mama. Tumepelekana na huyu mama mbio zenye asiishi. Ndio nikakuja kunotice it's just a broker tu mwenye anaokota tu passport anakaa nazo kwa nyumba. Jana alinipigia jana ama juzi. Leo ni Monday, jana it was a Sunday. Hakuna agent alikuwa kazi Sunday, wote wanakuanga wamefunga. Lakini yeye alikuwa na passport. Hivi alizipiga picha nikiwaekea hapa mtastuka. Mingi. Mimi ni analala na passport za wasichana kwa nyumba, wasichana wakiteseka kutafuta kazi. Na hataki kurudisha hiyo passport. I don't know why. Sijui mbona. Lakini kitu nafanya hataki kurudisha ni kama kule kwenye alipeleka asapewa deposit ya saa ramba. Kwa hivyo anaya kurudisha.